Nikajikaza nikanyanyua ile blouse juu. Akaniambia, Betty, unaonekana mzuri sana. Wewe ni mzuri kiukweli. Basi nikajikuta nimesimama, kaka akiendelea kunishika huku akitaka kunitoa hadi kile kipensi ambacho nilikuwa nimevaa. Nikamwambia kaka hapana. Nikapandisha kile kipensi haraka kisha nikatoka chumbani kwake ili niende nikamwandalie mtoto maziwa. Nilivyomaliza kaka akaja akawa amevaa kama mtu aliyekuwa anataka kutoka. Akaniambia, Betty, naomba usimwambie dada yako kitu chochote kile. Nikamwambia sawa kaka. Akaniambia ila niahidi kama hutomwambia dada yako. Nikamwambia sitamwambia. Akasema sawa. Akasema sawa, kisha akanibusu kwenye shavu na kumbusu mwanae, akaondoka. Nimefanya kazi zangu zote, nikafua nguo za kaka na dada kama kawaida. Nilivyomaliza kazi zote, nikakaa na mtoto tukawa tunaendelea kucheza. Nikaanza kutafakari jinsi kaka alivyokuwa ananishika na akaniambia kwamba nisimwambie dada. Huku dada ameniambia kila ambacho kitatokea nimueleze, ila nikasema hapana, siwezi kumwambia dada. Basi muda ukaenda na dada akarudi. Akaniambia, Betty, umefanikiwa? Nikamwambia hapana. Akaniambia, mbona Betty unakuwa upo serious jamani? Nikamwambia dada, nimeinama hadi uvunguni lakini hajanifanya chochote. Akasema sawa. Akaniambia basi mimi kuanzia wiki ijayo naanza mitihani yangu. Naomba uwe serious na hili swala. Nitakuwa naanza kusoma, kwa hiyo nitakuwa nachelewa kurudi nyumbani huku nikiwahi kutoka sana. Basi nikaandaa chakula mezani, kaka akarudi, nikawaacha, mimi nikaingia chumbani kwangu kulala. Asubuhi ilifika nikawahi kuamka nikafanya usafi vizuri. Dada aliwahi kuondoka maana aliniambia anaanza kujiandaa na mitihani. Nikaweka chai mezani, kaka akaja kunywa. Akaniuliza, hivi Betty una miaka mingapi? Nikamwambia nina miaka 20. Akasema okay, kumbe bado mbichi kabisa. Nikamjibu ndio. Kaka akacheka, kisha akaniambia kumbe wewe ni mbichi kweli? Nikamwambia ndio kaka. Basi akanipa 100,000, akaniambia hii ni asante yako ya jana kunionyesha maziwa yako. Niendelee kuficha hiyo siri dada yangu asije akagundua. Na hiyo hela niifiche pia, maana hiyo ni asante tu na sio mshahara. Nikamwambia basi sawa. Kaka akaondoka, nikabaki na waza, yani kaka kanipa 100,000 kumuonyesha tu maziwa yangu. Kwa hiyo kila nikimuonyesha atakuwa ananipa hizi 100,000. Ah, hapa siondoki. Basi maisha yakaendelea, dada akawa ameanza rasmi mitihani yake, huku akiwa ananilaumu sifanyi kazi yake. Akaniambia, Betty, nakupa siku 3 tu, naomba ujitahidi sana, sina muda wa kupoteza. Nikamwambia sawa dada, nitajitahidi. Dada akawa anaamka asubuhi sana na kurudi usiku saa 3 au saa 4. Siku moja dada akaamka kama kawaida yake, hakuja chumbani kwangu, ila nikasikia gari limetoka na magari yao kumbuka yanafanana, kila kitu. Basi mimi sikujua ni nani ametoka. Nikaamka huku mkojo ukiwa umenibana sana, nikasema ngoja nikimbie mara moja chooni, na chumbani kwangu kulikuwa hakuna choo, hivyo ni lazima nipite sebleni. Nikatoka hivyo hivyo bila kujali aliyetoka ni nani na aliyebaki ni nani, nikakimbia hadi chooni. Nilivyofika chooni nikamaliza haja zangu zote, basi nikasema ngoja kabisa niswaki ndio nitoke. Nilivyomaliza kuswaki ile natoka tu, nikakutana na kaka uso kwa uso. Ah, yakanishuka. Kaka akawa ananitizama, kisha akaniita njoo. Nikaenda. Akaniuliza umetoka chooni? Nikamwambia ndiyo nimetoka chooni. Akaniambia sogea hapa. Nilivyomsogelea akanishika kiuno. Akaniambia Betty, naomba basi unionyeshe tena maziwa yako. Ah, nikafikiria huku sina cha kufanya. Basi nikajikuta nimemsogelea afanye chochote kile anachokitaka. Akiwa anaendelea kunishika akataka kunitoa kabisa na nguo yangu ya ndani. Ila akaniambia Betty, naomba leo nikuache, maana nikifanya chochote dada yako atagundua. Nikamwambia sawa. Basi akanibeba mpaka chooni. Akaniambia naomba leo nikuogeshe. Basi nikakubali, maana sikuwa na cha kusema chochote kile. Basi baada ya hapo akaondoka akaingia chumbani kwake na mimi nikaelekea chumbani kwangu. Baada ya hapo kaka akajiandaa kisha akaondoka. Jioni dada alitangulia kurudi kabla ya kaka. Akanikuta nimekaa na mbembeleza mtoto. Akaniambia Betty, leo nilivyotoka kaka yako hakukuambia chochote? Nikamwambia ameniambia nimwangalie mtoto vizuri. Akasema sawa.
Basi kaka alichelewa kurudi siku hiyo. Mimi nikaingia chumbani kwangu kulala huku nikitafakari ule mchezo, nikitamani sana ujirudie. Nikasema huyu dada asinitanie, eti nimwambie kuhusu kaka. Angejua mwenzie ninavyopata raha, angefunga tu mdomo wake. Asubuhi ilivyofika kaka na dada waliondoka kwa pamoja. Basi nilikasirika hatari, maana mwenzie nilikuwa nimeshajiandaa kupata raha. Nikasema poa, ngoja nipige kazi. Basi nikafanya zangu usafi haraka haraka huku nikitamani jioni ifike kaka arudi. Basi ilivyofika jioni kaka akarudi. Nilikuwa chumbani, akaja kumchukua mtoto. Akanibusu kwenye shavu kisha akambusu na mwanae. Nikasema mbona hanishiki jamani? Natamani nimfuate nimwambie aje anishike ila nashindwa. Basi dada alichelewa kurudi, alirudi usiku sana. Akanifuata chumbani kwangu, akaniuliza vipi, hamna jipya? Nikamwambia ndiyo. Akasema Betty, naona kazi yangu imekushinda, au nitafute mtu mwingine. Nikamwambia najitahidi dada, usitafute mwingine. Huku najisemea moyoni, hivi atafute mtu mwingine alafu ndo awe anashikwa na kaka. Sasa kaka atanishika vipi tena mimi? Basi dada akasema anamaliza mitihani yake wiki ijayo, hana muda tena, kama nikishindwa nimwambie mapema. Basi akaingia zake chumbani, nikakaa kidogo, nilivyoona kimya, nikanyanyuka taratibu nikaenda mlangoni kwao kusikiliza. Nikamsikia dada anasema niache bwana, nimechoka. Nishakwambia nikiwa busy sitaki usumbufu. Mtafute mwanamke wa kukutoa hizo genge zako. Nikaondoka taratibu kurudi chumbani kwangu. Asubuhi yake kaka alitangulia kuondoka. Dada akaniita akaniambia leo yeye atachelewa kurudi, hivyo nitumie huo muda vizuri. Basi nikaingia kwenye kufanya majukumu yangu kama ilivyo kawaida ya kufanya usafi na kumlea mtoto. Jioni ilivyofika kaka akarudi. Akaniambia kichwa kinamuuma sana, hivyo nikae na mtoto. Basi nikatenga chakula mezani, nikamlisha mtoto maana tayari alikuwa ameshaanza kula mtori. Nikamwogesha vizuri, nikamlaza chumbani kwangu tukalala. Hata sikujua muda ambao dada alirudi. Asubuhi dada akaniambia huyu mwanaume nimemchoka sana na wiki ijayo namuacha. Ananipangia hadi muda wa kurudi. Subiri, atajuta kunifahamu mimi skola. Nikanyamaza kimya huku moyoni nasema mwanamke mpumbavu huyu. Mwanaume ana pesa, anajua kujali. Jamani, alafu anataka amuache. Nikamwambia nikuwekee chai. Akasema hapana, naondoka zangu. Akaondoka kuelekea kwenye mambo yake. Basi mimi nikaingia zangu kuoga, kisha nikaingia chumbani kwangu. Nikawa napaka lotion. Mara mlango wangu ukafunguliwa. Alikuwa kaka hapo. Kumbuka hapo nimetoka kuoga, sijavaa nguo yoyote ile. Akaniambia Betty, hujanimisi? Kabla sijamjibu akanipa hela kama 200,000. Akaniambia moja ni mshahara wako na moja ni zawadi tu nimekupa. Nikamwambia asante. Kisha akanipeleka hadi sebleni kwenye kochi. Akaanza yale mambo yake. Basi mimi nikajikuta nimetulia tu huku nikiendelea kupata raha. Nikajikuta naropoka, kaka niache, unajua huu ni mtego. Dada amenituma nikutege, hakutaki wala hatamani kuwa na wewe. Hatamani kuwa na wewe. Hatamani.